Sijui tunakuanga na competition ya nini. I'm talking about pressure.
Kila mtu ana maisha yake. Labda mimi najua Akali vile namjua Akali ni designer.
Yes.
Kumbe Akali anapiga kazi zingine kando mingi sana ambaye sijui. Itawezekana?
Haiwezi.
Si itabidi niingie crime?
Itabidi umeingia crime.
Pressure.
Mke mwema ni mke aina gani dani?
Anatoka kwa Mungu.
Ah, unaweza ngoja sana.
Mimi najua rafiki yangu alikuwa analipwa 18,000 Kenyan shillings na alikuwa anaishi nyumba ya 20K.
Yes. Ai, githeri ya 30 na avocado ya 5. Ladies and gentlemen, the man you are seeing here was once paid with lunch. Do it as though is your last job.
Yes.
You are as good as your last service. How do you define a high-paying job? Is it a job that pays you a lot of money or an environment that grows you as a person?
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Aniaje da?
Safi.
Umeshinda fiti?
Fiti.
Yeah man. So, manzejo.
Lete habari.
Leo tunajua sio tunaanga idea man. Lakini ni No Idea Podcast. Yedanu.
Kawaida.
Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast. My name is Akali the Great and my friend.
My name is Dan.
All right. So Dan,
Na.
unajua mi kuna vitu sijaelewa. Sijui tunakuanga na competition ya nini. I've realized that sometimes unaweza pata all along you've not been living your life, but you are living someone else's life. I'm talking about pressure. Pressure of life. Unanielewa kweli? Like, wewe uishi maisha yako, unaishi maisha ya mabeshte zako. Umesikia beshte yako amenunua Audi, unajiuliza kwani mimi nilizaliwa aje? Not knowing that huyo jamaa anaweza kuwa maybe anaosha hata wazee na hujui.
Kweli.
Ama maybe akomboka, lakini wewe anapiga tu shughuli yake safi, lakini wewe hujafika pale. Umemeet kijana hata maybe ni rika yako, ama ni jamaa mlikuwa na yeye at some place of work pamoja, but he's doing better than you kidogo.
Wanasa.
Wewe unashikwa na pressure, ujue alifanya nini ndo akuwe na nini, unaona? Then unapata wewe umeanza kuingia kwa wale wasee, unataka kuishi vile wao wanaishi pia. Na hii kitu mara mingi inapata watu wengine wana lead into depression, wengine wana commit hata murder baadaye. Si juzi tuliongelelea about depression. I would like you to shed some light on that kindly.
Ni kweli ile kitu ngumu sana ilitushinda kuelewa ni ya kwamba kila mtu ana maisha yake.
Kila mtu ana maisha yake bro.
Na wanasemaga Bien alisema nini? Mtoto akizaliwa anazaliwa na sahani yake.
Hiyo sijawahi amini lakini
Sahani yako si yangu, ndio maana ina family. Mko watu wanne ama 10.
Exactly.
But unakuja kurealize labda last born ndiye atakuwa na doo kushinda nyinyi.
Yeah.
So hiyo ndio sahani alikam nayo. Wewe pia hii yako hii yenye haina doo ya kutosha ni sahani yako.
Yes.
Umekam nayo. Sasa this do happen. Pressure iko na naweza sema labda pressure inaisha mtu akishafika over 50, because hapa tu kuanzia 18 years kukuja tu youthful age mpaka 30s, 40s, kuna that pressure sana ya kwamba nataka niishi kama vile Akali anaishi.
Yes.
Labda mimi najua Akali vile namjua Akali ni designer.
Yes.
Kumbe Akali anapiga kazi zingine kando mingi sana ambaye sijui.
Chini ya maji.
In clean job ama dirty job.
Ama dirty job.
Exactly.
Yes.
Sasa itabidi itafanya mimi nianze kustrain niishi maisha yako. Akali anaishi zile nyumba za Nyayo Estate. Zile zilikuwa zinalipwa au unaishi ukilipa.
Na kanjo. Unaishi ukilipa, yes.
Yes, alafu inabaki yako.
Yes.
Because Akali is capable ya kulipa say 40,000 a month, Na bado Akali ako sure gari yangu naweka mafuta.
Exactly.
Akali ako sure watoto wangu wanaenda shule nzuri. Na hapa kwangu fridge nikifungua hivi kila kitu imetulia.
Naona mandhari ila ni slap na kiyogoyogo kia nini inaitwagaje? Bio what?
Hii bio product.
Inaitwaje hii ya is good for the gut?
Whatever.
Watuambie bwana, how do you call it? Na hizo ndo mambo zetu.
So mimi pia nataka nifike hapo. Mimi nafanya kazi nimeajiriwa peke yake ambaye a take home ni 40,000.
Exactly.
Na mimi pia nataka nilipe nini? 40,000 Nyayo. Itawezekana?
Haiwezi.
Si itabidi niingie crime.
Itabidi umeingia crime.
Pressure.
Pressure of life manze.
Ndio unaonaga jamaa ameketi hivi, unasikia alipiga mtoto teke moja tumbo, mtoto amededi. Mtoto amekuja tu anaona dadi ametulia, amekuja kucheza na dadi, kumbe vitu zinakimbia hapa juu ni mingi. Ameingia mtoto teke ama ngumi, mtoto amezirai, oh, amekufa. So let us live within our limits.
Let us live within our limits.
Exactly.
Unajua nimerealize there's a research inasema one of the things that have led to divorce in families is because of financial
Pressure.
pressure. And this pressure mostly ni men wana undergo because they are the sole providers of the family. Si ndio?
Kabisa.
And then una realize demu yako ama wife yako, let me use ni wife, eh? Wife yako for example ana marafiki wake
Ambaye wanaishi better life.
ambao wanaishi better life. You don't know what the husband does.
Is doing.
Yes, unaona? And then anaanza kukuweka pressure. Oh, nini we baba nani sijui.
Ona watoto wetu wanaenda public school, watoto wana kwanza saa hiyo mpaka watoto anawaita na jina.
Hey.
Sasa sio watoto wa Akali. Ona wakina Don wanaenda international school, wewe wetu wanaenda tu hapa government school, sijui nini public school. Ni au ndio chanzo. Au ndio chanzo because dem ama mama haezi, very few, sisemi wote, very few wanakubali ya kwamba sisi hii ndio yetu.
Yes. Exactly.
Wengi wao wana live under pressure ya kucompete, so they speak same language wakiwa kanisani, wakiwa chama, wakiwa nini.
Yes. They are always in competition. Yes.
Ule jana last time alikuja amevaa sijui dress inakaaje, na mimi nataka nivae bora zaidi ya hiyo. Labda una compete na mtu ambaye pesa haiishi. Kwa mfano tu, nisamee mheshimiwa, ushaona sijui sasa ile niite nini, ile sijui kaa ni closet ama laundry room ya Mike Sonko,
Ya Sonko tajiri.
ni walk in room kama hii yote.
Walk-in closet. Inaitwa hivi.
Kila shelf ni nguo mpya, sio ati zenye ashavaa.
Yes. Ushaiona ya Khaligraph Jones? Inakaa supermarket ya kuuza madeni. Amepiga. Inakaa super kabisa bro.
Nakuuliza zile, uko sure zile Khalifa uzi?
Ile ni moli yake bro. Jamaa na compensate ile hard life alikuwa na live, so ana buy na finyo.
Hey.
Unajua kitu ya kubuy vitu na finyo, eh? Azini na hasira.
So in short, Khalifa anaweza kaa 2 years.
Bila kubuy kladi.
Hajaonana na kiatu alivaa.
Ni ukweli. True that. Uliona hizo viatu ziko kwa hiyo shelf kweli?
Si ndio nauliza anauza ama ni zake za kuvaa? Ile ni stock.
Sasa unapata mtu, unajua uko umemalizia. Anataka kuishi hiyo life.
Hiyo life ya anaona Mike akitembea ndani ya hiyo closet yake, akichungulia kwa Khalif, ana bana, mimi sio Mike na siwezi toshana na yeye.
Yes.
Mimi sio Khalif na siwezi toshana na Khalif kwa sasa. Khaligraph. So what do we do? Akali, kitu mtu anaweza omba mwanaume kama mimi, wewe au watu wanakuja kwao pia mabwana za watu. Omba Mungu akubariki na mke mwema.
Mke mwema ni mke aina gani dani?
Anatoka kwa Mungu.
Ah, unaweza ngoja sana. Unaweza ngoja sana, bro.
Wapo, even though pressure lazima itakuwa in one way or another. Lazima kuna kitu tu huyo mzuri bado atakuwekeaga pressure on something. But kuna wale excess.
Kuna pressure ya kawaida unaweza elewa.
Mimi najua rafiki yangu alikuwa analipwa 18,000 Kenyan shillings na alikuwa anaishi nyumba ya 20K.
Yes. Ai. Unaishi above your salary. How?
Aje sasa?
That is mysterious, bro.
We ni explainie.
Ni ngumu unless unafanya vitu zingine ambazo hatuelewi.
Mi nilikuwa na earn 24,000 same same company na huyu rafiki, na nilikuwa na kaa Dandora double room 3K. Na bado nimefinyika kabisa, nasema hey, kunaendaje hapa? Hata hiyo rent inachelewa kulipwa.
Let's talk about that. You know my first house in Nairobi. Ile sasa nimeanza kuishi peke yangu. Nishakupigia story, mi mzazi nilianza kuishi peke yangu hii town nikiwa 18 years, bro.
Jitegemee.
Jitegemee. Kwanza nilishika moto at the first time na mzae, nikashindwa radake ni gani? Kwani anitakii ama nini? But sasa namu appreciate sana juu angeniacha sijui ningeji establish aje nikuwe responsible mapema mapema. Nilianza kuwa responsible at an early stage, na at first nilikuwa naona ni kama mzae hanipendi, bro. Lakini saa hii is the best person.
Mzee alikuwa anakufunza.
Alininacha because hata sionangi haja ya kumblame juu alinisomesha kwenye alinifikisha kwingine nikapiki mwenyewe.
Exactly.
He tried his best. So my first house, bro, nilikuwa nalipanga 5000. No, not 5000, 3500.
Ulikuwa umenishinda.
Pale Huruma John Saga. Not John Saga, Huruma Casanova. Unaelewa? Alafu ni ile nyumba ilikuwa double, but sasa wakarealize hii shughuli ya double hii haileti pake.
Inakatwa.
So ikakatwa. Unaelewa? So kuna room nyingine, kuna nyingine huku, unaona?
Na hii ni nyingine.
Sasa hii nyumba iko na mlango katikati. Unaelewa?
Joining door.
Inamaanisha ukikuja hata na mreshi, kipiga huku jirani anasikia. Bro, mimi nilikuwa fiti. Hata sikuwa na imagine wewe jirani atasikia, hiyo ni shauri yake, bro. Na can you imagine people used to live without houses even with their families? I remember jirani yangu alikuwa mtu mkubwa kabisa, mzee kabisa, na anaishi hapo na vijana wake watatu. Same karoom kanakaa hivyo.
Sio huyo tu.
Unajua, I never knew one day ati nitai manage hata kulipa bed sitter. It has taken me years, but sahi bro, I can comfortably sahi nakaa one bedroom.
Unakaa bed sitter yako safi.
In fact, mi nilitoka single, nili break the monotony. Yaani nilikuwa najiuliza, Nilikuwa najiuliza nawezaje lipia choo na sink 10,000. Sieri,
Difference ya 6,500 ni choo na sink iko hapa ndani.
differences. Imagine, bro. Na kuna single ya 4700 pipeline.
Ai.
Na ni kubwa.
Si nichukue tu single hall kama hiyo. Na haina vitu ndani. Ukiongea unajisikia ukienda ukienda ukienda.
Hakuna kitu nachukia ka bed sitter, bro. Watu wanaishi bed sitter wako tu sawa, mimi sina ubaya nao, but personally
It's a stepping stone.
it's a step, it's a, yes.
It's a startup for people.
But mimi nilikuwa nimedeclare mimi either way. Mimi first and foremost mimi natoka kwa hii nikitoka hii Kenya 1B. 1B siku zote juu bed sitter prices za bed sitter zijai nimekia sense. Unalipaje bed sitter 11K, bro?
Hiyo kitu ni same tu na one bedroom na two bedroom. Ukiangalia gap ya one bedroom na two bedroom, I make sense.
I make sense. Ni ukweli.
Zimeachana na thao ama thao mbili. Kwa nini nisiingie tu sasa two bedroom?
Kwa nini zingie tu two bedroom?
Hata kama sina watoto, ile bedroom nyingine iwe store ya kuweka nguo na kufua huko ndani.
So da, mimi kama kuna kitu mimi Sijui ni virtues zangu ama ni nini. Bro, mi sijawahi taka kujicompare na watu wengine ama nini. Yaani kulingana vile mi nimeraiziwa. There are things I would have loved to have as a kid, but I didn't have because my parents could not get them. But I knew that one day, one time, I will get those things.
You'll get them.
Unaona? And I have. Niko nazo, bro. Process.
Mi bado sina zote.
Ndo tunaendelea kuget. Huwezi kuwa na zote. And by the way, it's like drinking salt water. The more you get it, the more you want. The more you drink, the more you thirsty. Yani ambition isiwahi kata. Sasa
Kuna friend aliniambia, anytime you earn more money, you get more responsibility.
Exactly. Na unajipea tu hata wenye unajiuliza shida ni nini.
And it is the same as hiyo, that once you taste it, you want it more. Ni kweli kabisa. Talking of your dad kukuacha hapa Nairobi at 18,
Yes.
na of course sio yeye alirudi akanurture you on what to do and all that, but there must be somebody in your life ambaye maybe alikuambia if you do this, if you do this, if you do this, try this because it is the new thing. I don't know.
Yes.
But in many cases unapataga ule mwenye alikusaidia anakuja kuwa enemy wako,
Exactly. I don't know why.
because sisi wenye tunasaidiwa, sisi ndio tuna madharau,
Unapata kitu kidogo, unamea mabele, unamea horns, ushaanza kujichocha sasa, unasahau.
kiburi, kiburi, kiburi. Kwanza maajabu ni mtu hujipima na yule Akali. Nilikuwa naishi kwa Akali, Akali anakaa one bedroom, mimi nalala kwenye kiti kwa Akali because of course hatuwezi share bedroom. Ameni host. Nimeendelea, nimeendelea, nikaangukia, nafanya kazi vizuri. Sasa mimi nasema mimi sasa siwezi kaa one bedroom kama wakina Akali. Mi nakaa two bedroom.
As if we are competing. And most of the time huyo jamaa hata hajui una compete na yeye.
Hii one bedroom ya nini? Akali hata ajui, yeye alishanisaidia, yeye alienda zake.
Sasa wewe una fight battles zenye you are fighting useless battle. Una fight na mtu hata hana haja na wewe.
Yaani hata ajui, na hata uwe una earn millions ngapi, wewe ndio uliishi kwa yule mtu, ule mtu hajaishi kwako.
Then one of the things that has made me grow, watu wengine hufikiria nimegrow in a short time. Mi hata watu wengi hufikirianga ati buda yangu alikuwa punk mbaya hadi akanibaia mpaka kazi. There are people who think that my father opened a company for me na akanipea, akaniambia sukuma kijana yangu. And they don't know my story. Bro, at 18 ilikuwa ndio nimeingia college nikilearn graphic design. Una get? Bro, at that time the only place I could go and practice my skills, it was a certain cyber in Huruma. Unaona? Ya jamaa fulani sitamtaja. Huyo jamaa alitupea platform ndio, yes. But hiyo place alikuwa anatutumia vibaya sana bro. But sinanga beef na yeye.
Hakuna kukutumia vibaya.
But
Were you paying him?
huyu jamaa alikuwa tu jamaa cyber. Unaget? Mimi ni graphic designer. Unanielewa? Tell me why watu watakuwa wanakuja anatupea tumtypie CV. Bwana, siku inaweza isha umetype CV kama 40.
Mimi nakuuliza.
Huyu jamaa hawezi kupea hata 100.
Mimi nakuuliza Akali.
Bro, nilikuwa nalipwa na lunch. Githeri ya sikia bro.
Oh, lunch anakubaia
Tulia. Githeri ya 30 na avocado ya 5.
35 bob.
Ladies and gentlemen, the man you are seeing here was once paid with a lunch worth for 35 bob.
Akali,
Githeri ya 30 na avocado ya 5.
nijibu swali.
That man today ananiambianga we need to link up tukule nyama. When I think of it, nasema sina beef na yeye, lakini ai bana, that was so bad man, that was so bad.
Ulipie. It was not Akali, it was haku.
Bana, wewe ni treat even unanitumia aje vibaya. But now wacha niongee the positive side of it.
Kwa nini hutaki kunijibu?
I'm just trying to tell people there is a process before you become who you are.
There are things huwezi hepa, lazima upitie na ufai kuwa na haraka. Now, one thing that I loved about that cyber, unajua WhatsApp ndo zilikuwa zinatokea 2017, 2016, 2017 hapo.
Exactly. Ehe.
Bro, unajua kuinstalia mtu WhatsApp kwa simu yake tulikuwa tunamchaji 200.
Ati unaona umekafunga.
200, bro.
Wacha 200 yako.
Unajua hapo niko chwani, chwani sapa nimemaliza, bro.
Wacha 200 yako.
Unga, unga, sikiza bro. Unga. Unga bro, nilikuwa na baile ya kupima ya mbao.
Hiyo ndio yenyewe. Hiyo ndio yenyewe. Mafuta ya kupima nini?
Chwani, chwani sapa imeingia, bro. Nyanya unanunua zile bondeka jo bwana, we have suffered. Mi sasa nikiingianga super hadi wife niambianga, "Tulia baba, tulia."
Wewe usimalize supermarket.
Usiba
Hatuna space.
niko na trauma. Yaani nabuy vitu bro na hasira.
Akali.
Mpaka sasa sijui bei ya vitu za jikoni. Mi nasemanga tu leta.
Hii nini? Hii nini?
Hii ni betri bro.
Ya nini?
Ya tulutuli.
Bas.
Simu.
Bas. Wewe ulikuwa unalipisha kuinstall WhatsApp 200 bob. Do you know kuna jamaa wangu? Kama ataniona. Anauzaga simu. Dem kanunua simu yenye inatumia betri.
Yes.
Hii betri ikiwa mpya inakuwaga na kikaratasi hapa. Sawa.
Yes.
Sasa ule dem hakujua. Akajaribu kuweka, anawakisha iwaki. Akapelekea beshte yangu. Simu imeharibika. Jamaa akachungulia streetwise. Akaona hapa kuna kikaratasi. Yeye akaeka hii kando, akachukua ile kitu yao ya hivi, akafungua fungua, akafungua fungua, akapanguza panguza, akatoa kikaratasi, kikarudisha, akaijaribu, simu imewaka. Kaambia dem, simu hii hapa tayari so 5. Nyi mnaongea tu. Nyi mnaongea tu.
Kujituma. Kujituma bro.
Streetwise man.
Streetwise. Sharp boys.
Weka hapo na simu haifanyi. Simu umenunua haifanyi aje sasa?
So, hizo ndo vitu, the positive side of it pia iliniintroduce kwa kuanza kujua biashara nini nini.
So,
But now nilikuwa na skill ya graphic design. Huyu jamaa juu graphics. So clients would come, wale wanataka logo, wale wanataka business cards, wale wanataka card. I don't know, that time michango ilikuwa imejaa bro. Mara mtu akitaka wedding anataka kutengenezewa kadi achangishe, mara matanga wanataka kadi wachangishe, sijui fundraising ya school fees nini and stuff and stuff.
Mtu amekufa.
So hizo vitu zilikuwa zinanisaidia sana kumake do pale hivyo. That's how I started before now advancing into freelancing.
Mimi na Akali hii hautakwepa hii.
Yes sir.
Before tuende tu huko. Mimi narudi nyuma na kuuliza ule jamaa ulikuwa unamlipa kukaa pale cyber.
Ule jamaa nilikuwa namlipa in a different way, but I feel like I was used.
Which way? Which way were you paying him?
Wenye mademu anasemanga alinitumia.
We, achana nayo.
He used me. How can you pay me with the na hiyo lunch ikuanga ni daily bro, ilikuanga ni once in a while bana bro.
Sikiliza bana.
Kuna time bro kupata kushika mbao hivi, mbao hii 20 bob hii iko rahisi bro.
We jidefend vile utajidefend.
Bro, kuna time nilikuwa nakula ngumu hivi rama.
We jidefend tu mpaka umalize.
Hey, bwana, I have suffered.
Mimi bado narudi na kuambiaje?
I have suffered.
Au kuwahi lipa huyu jamaa hata siku moja space
Sikuwa by the way, na net tulikuwa natumia yake.
yake. Hizi kadi unaunda hapa ulikuwa unampea do
Ka kitu kidogo.
ka kitu kidogo, kama vile yeye anakopea lunch ka kitu kidogo akitype CV, sio?
Ya pre willing seller, willing buyer.
Exactly. So jamaa alikupatia platform. Sawa.
Sijai mpiga vita mimi na sina beef naye.
It is just the same way. Wewe tukijuana hapa ndio ulikuwaga hapa.
Bro, nilikuwa nakaa iko na yes.
Na ofisi yetu si ni hapa.
Ofisi yetu ndio hiyo hapo.
Si nilihost vijana hapa for a year plus.
Exactly. Exactly. Right now they are who and who.
I gave them a platform.
Exactly.
Si ndio? Kuna vitu walikuwa wananifanyia ambaye na appreciate kabisa. Do you think wanaweza sema I used them?
No. Hawezi sema.
Exactly. So wewe pia wacha kusema huyo mtu.
I was used. Umefanya vizuri uka bring up hiyo kitu. Today I was advising a certain young man. Anafeel ni kama mimi niko fiti, anasema siku moja nitaifika kwenye muko. Kitu hajui, I've been in the industry for 10 years. The first 4 years have never made sense to me. The fifth year, ndio at least nilianza kuona ka light kidogo, not that good. Life yangu ilichange the sixth year. Kidogo tu, sio sana. Ndio nikaanza at least kupata, naweza pata do. Yaani sina stress sasa ati mambo keja nini nini. Una get the process.
Ambia wale vijana.
But one thing I've also found out, ngoja kwanza usisahau hiyo, shikilia. One thing I've also found, building, there are things that will make you, that will pioneer your growth.
Nitasahau.
And one of those things ni character. Bro, nimekuja kurealize ukiwa na character fiti inakufungulianga doors, man. You meet with people, you work with them, they love your personality and your character. They start speaking good, they start shouting your name in a room full of opportunities without your presence there. And that is how I've been able to manage, to elevate. Na unapata hiyo kitu ndio imeni hold mpaka sasa. So nikakuja kujua vitu zingine, unaweza jipush, unaweza jituma, lakini bado kama hauna the right networks ama watu wenye wanaweza speak on your behalf, itakuwa ni difficult sana. So even before uko na pressure unataka kufanya nini na nini, ama unasikia unataka kumove faster ku achieve something, you can move, yes, katai, but most of the time watu give up along the way due to over expectations.
Unajua nini inaleta over expectation? Ile pressure tulianza nayo.
Pressure, bro.
Ile pressure. Now, before I forget, wale vijana ulikuwa unapatia advice leo, waambie wasijione chini. Kuna mtu pia anawaangalia, anajiuliza nitafika pale.
Exactly.
The only thing is to set your vision clear. Just set your vision clear. Ukifanya hivi unaona ni pale naelekea. Yes. Najua kuna vijana wengi vile wewe unasema you are used.
Yes.
Kuna vijana ambaye ni kweli wanakuwa used.
And at some point you will be used.
Sawa.
Huwezi hepa hiyo kitu.
But do your job vile inafaa.
You are being used as you learn.
Yes. Do your job.
It's a learning curve.
Do your job as you can. Do your job as you can. One day people will speak big about you.
Kuna watu husema, come and expose yourself. Mimi siwezi nipa na exposure. Mimi siwezi enda huko nini nini. Hey, but they don't know. In that place you are exposing yourself, there's someone who is watching na hujui. Hiyo kitu Jalasa amekwanga akiongea sana. Ukipiga shughuli yako, ukiitwa piga shughuli, whether you are being paid or not, do it as though
Ipige.
is your last job.
Yes.
You are as good as your last service.
Akali, hii kitu ni kweli na ni ngumu sana kwa this young generation kuelewa. I face it severally.
Yes.
The industry we are in is hotel industry.
Yes.
Hotel industry falls under hospitality industry.
Yes.
I train these young people. After training, I have to send them to the field.
Exactly.
How do I send them to the field? I have someone who connects them. This guy moves to look for attachment. Then he posts them.
Yes.
Akali, you are posted at prestigious Panari. Sky is the limit for attachment.
Yes. Yes.
Unaambiwa timetable yangu ya hii wiki, attachment is 3 months. Timetable yako ya hii wiki, you will be doing housekeeping Mtu anakata.
Ati this is not what I studied. Oh, nini nini. Oh, I know my rights. Oh.
Wanapigia jamaa. Oh, huku naambiwa niende housekeeping, mi sikuja hapa ku exercise housekeeping. Ile kitu umekuja kuatachiwa, ulishasomea, unaijua.
Why are you not doing?
Grab these opportunities. Imagine they are doing a favor to you. Upelekwe housekeeping au kuwa na knowledge. Umetoka na knowledge. Uambiwe enda uwe chef assistant. Inamaanisha chef anakuambia kata juliennes, haujui juliennes inakatwaje. Anakuja anakuonesha this is what I mean by juliennes. Umetoka unajua. Buttons unajua. Nitengenezee sauce, sauce sasa natengenezaje? Because unajua kuna tofauti ya gravy sauce na soup.
Niko class, guys.
So hujui sauce utengenezwaje. Chef anakuja anakuambia chukua maziwa, tengeneza roux. From the roux, add this, add this, add this, add this. Now we have pepper sauce. Unge stick to wewe ile kitu tu ilikuleta, ungejua hizo.
Ungejua.
Kesho amekurusha grill. Order zinaingia. Unajua the best stage to enjoy meat is medium. Ile ukifinya hivi bado ni kaa damu inatoka. Wewe hujui. Sasa haujui. Chef amekuweka grill, anakuexplainia. Hiyo order inafaa itoke in these minutes. Hiyo order inafaa itoke in these minutes. Unatoka hapo, you are all rounder. But wanaona they are used like you. They are being used like you.
They used to me. Talking about being used and stuff and stuff. Ndio unasikianga mara mob mtu ashatoka pale ati is looking for greener pasture. Kuna dem nilikutana na yeye nikiwa nasimamia mjengo fulani pale Diamond Plaza, tulikuwa tunafanya interior design ya spa fulani juzi tu. So this lady walked in akaniuliza yeye ni procurement, no, yeye ni ako into procurement, amefanya procurement hizo na amequit job kwenye walikuwa wanamlipa 40K because she felt like he's being used.
Being used.
Now she wants a job. Sasa ameacha job imelipa 40K.
Anakujia ya 25.
Wewe unajua kazi ya procurement officer venye kupata ni ngumu itabu.
Anakujia ya ngapi? Huku amekujia ya ngapi?
Anasema hata chwani can do better. 50K can do better. Mimi hata sikumwambia kitu, mimi nilinyamaza tu nikamwambia, sikutaka kumdisappoint pia. Nilimwambia that's what you saw, it's no problem, but wacha niachie papers zako, nitapea mdosi atakuja kuni. Una get? Mimi nikatulia. I was reading The Diary of the CEO by Steven Bartlett. Na anaongelelea about one of the young men in his company mwenye alikuwa he was given a junior role in that company, but now alipewa a chance, alipata chance ya kuwork as a CEO in a different company with a higher pay. So he was to move from that town to a better town hapo. Kama mtu anatoka Kisumu anakuja Nairobi.
With good pay. Kama mtu anatoka Nairobi anaenda Kisumu.
Sawa, but mtu anatoka Nakuru anakuja Nairobi.
Don't mix these things.
United Kingdom, Kisumu. Wacha tuache tusiguze Kisumu. Mtu ametoka tuseme Nakuru, Eldoret, anakuja Nairobi.
Anakuja Nairobi.
Sasa because watu waliona ana work in a good company, wakafeel ni kama ako na hizo skills atakuja huku kuexecute. Now kwa hiyo place anaenda kuchukua role yenye ako very immature in that role, hajajua, haja grow in that role when it comes as far as experience is concerned. Now after 6 months, or rather I don't know what that short period, kampuni ikaenda bankrupt na akaiangusha na yeye mwenyewe akafutwa kazi. Sasa amerudi
That guy was not fully baked.
kwa ground.
Alikuwa amesoma.
Alikuwa anakuwa baked.
Sasa unaona.
Akaenda before amalize lessons.
Haraka.
Now Steven Bartlett was talking about how does a high paying job, how do you define a high paying job?
Is it a job that pays you a lot of money or an environment that grows you as a person?
An environment that grows you as a person.
Exactly. Sitaki kudilute. Continue, sir.
What you are talking about. Siku moja Mang'asa akija hapa,
Mang'aa siku zote.
muulize chef ambaye aliacha kazi kimadharau. Alifaa ingie shift, kumbe jamaa alishafanyaga interview. Sijui hoteli aliniambia ni gani. Hii hoteli ndefu hapa Westlands nyuma ya Kempinski inaitwa nini?
Inaitwaje?
Sijui kama ni Hyatt, sijui.
Hiyo hiyo hiyo.
Jamaa amepata job na hao. Wapi? Dubai. Executive chef. Akali, in the hotel industry wa Kenya wanajua sana. That is the truth.
Yes.
Na Wakenya wanapendwa sana because of what they deliver.
Yes.
So hata mimi leo hapa nikipresent a doctored CV to a good company in any position, watatrust.
Yes. Exactly.
Na kupita interview sio ngumu. Kupita interview ni kujiuliza vitu unaweza ulizwa. Ukishajiuliza vitu unaweza ulizwa na ukazijibu, you master them. Na watasema, "Yes, this is the guy." Confidence, first impression, look. Jamaa alipita interview na akaenda Dubai. Jamaa amechukuliwa, Mang'asa anasema, I'm not sure. Jamaa amechukuliwa na limousine.
Hey, tajiri. Kiburi imemwingia kwa kichwa.
Kumbe jamaa bado hajaiva, bro.
Ako half baked.
Hajaiva.
Hata hajabekiwa. Amejibake.
Alikuwa anajibake.
Alikuwa anajibake.
Bwana, jamaa amekaa kule, executive chef. Akali, unajua executive chef kweli in a big hotel?
What is the job description for an executive chef in a big hotel?
Executive chef is the owner of any consumable product in a hotel. He owns them.
He owns the kitchen.
This is someone almost at a level of a general manager. He has a very high rank in hotel industry setup
Yani ana give directions.
because this is the person who will work the costing of everything in terms of production.
Yes.
This is the one who is going to introduce the taste. This is the one who is going to introduce the measures of control. This is the everything is his, including the general cleanliness, even in the corridors everywhere. That is his duty. Now, this is a very big person. So put yourself into that guy's shoes.
Hey.
What people expect from him now.
Nothing but excellence.
This is Kenyan. The first thing, this is Kenya. He impressed us in the interview.
Yes.
So anything, hata inzi tu ikipita zzzz, utaambiwa, "No, please don't react to that. Ask Akali, he knows better."
Yes. Kumbe I know nothing.
Mang'asa anasema kuna day sasa. Wanaitwaga nini? Si directors, ma wadosi wa wadosi wa hoteli.
The chairman, director,
Because most of these hotels, these people, they hire director.
investors, I mean. Okay. Who are they? Let's wacha tuseme tu the owners of the hotel.
People who owns.
People who own the hotel.
They normally come as a group of people.
Yes.
Akali, Mimi, Peter, agree. We have good money we put together and we come up with a big name that people can even buy the name and meet our standards and use it as theirs.
Like Bartender Inc. Global.
Yes, you can buy that.
Nataka kuuza kampuni yetu.
Si ananunua jina, but standards must be like Bartender Inc.
All right. Of course.
The color must be Bartender Inc.
We have pioneered it. Yes.
So they were coming. Wewe usikii jamaa alipika vitu zake.
Aliambiwa apike nini?
Mang'asa atatupigia hiyo story.
Story for another day.
Do you know alibukiwa ndege the following day with all his payments?
Ishia.
You are the most useless people we've ever seen in the world. Go back to your Kenya. Bullshit.
Pressure.
Kiburi.
Kiburi imechanganyika na pressure.
Kiburi. Sasa anarudi Kenya. Kiburi inamrudi, amerudi Kenya. Sasa ile kiburi alitoka nayo JKIA.
Bro, we are talking about shortcuts. Wanting to make it while still young.
Yes.
This is the reason why young men and women are being conned in this town today. Unakoniwa, unaambiwa, hey, kuna kazi inatokea nini nini. Oh, hiyo kazi lazima uisukume na 50K. Unatuma without due diligence.
Nataka by next year nimefikia Akali.
Yes.
Kwa hiyo haufikirii mbona hii deal is so, just so sweet. Fikiria mara mbili. Wewe umeambiwa 100K pap, hata hujafanya.
Have you seen these stories zenye zina go online? Unapata jamaa alikuwa kwa military vizuri, anafanya kazi yake vizuri. I've been seeing this on Tuko.
Hawa wameenda nini? Wanapigwa na ile kitu,
A whole, bro, you know, a whole pilot. And I'm not laughing, but it's a wake-up call. Eh? I just want to approach this thing with some decency, but I want us to look at it in a different way. This guy was a pilot kwa Air Force, bro.
unatudump.
Huyu mtu anakula over 200K a month.
Unatudump.
Ati umepata opportunity ya kwenda Russia.
Unaenda kulipwa euros.
Bro. The pressure to make it while still young. You don't want to follow the process. There are people who are born with the silver spoon in their mouth, bana. We cannot compete with them.
Hauwezi toa.
Now, you see this guy, alilelewa vizuri, and that guy is very bright. If you listen to that story, a very bright guy, alipiga ma AA, akaingia nini Air Force, akapewa cheo nini, yeye ni pilot huko. Sasa jamaa wako nyumbani wanaangaliana na madhe. Now the guy is now begging online. Ati job yenye iko yoyote apewe, asaidiwe.
Hapana. Jamaa ingie shambani.
Bro, how will your parent feel?
Jamaa ingie shambani. Awe mkulima.
How will your parent feel?
Jamaa ingie shambani.
Mbona tusikue watu wa kuridhika na process, tufuate tu process. Hiki tutapata tu. Tuache shortcuts manze.
Lakini
Kwani was Rome built in one day?
Akali, kwani huyu jamaa hana papers?
Papers ziko bro.
Na si atafute job.
Sasa unajua sijui maybe watu wa mtra. Unajua nimesema kitu inaitwa character. Maybe sasa unajua unaweza fikiria tunajisaidia, kumbe una paint your character out there. Watu watasema huyu jamaa tukimwandika is the likes of people wenye wanaweza tutoroka waende deal ingine mzuri.
That is very critical.
Si ndio?
Ni wale wa kutoroka wakisikia kitu nzuri.
Unaacha tu mtaani then later unakuja uki. Though me I would love watu wamconsider, wampe a second chance. Ama wewe una feel aje? Let's talk about conmanship sasa. Acha tutoke pale. Hiyo story ni very sensitive, eh? Acha tutoke pale. Tuongee about conmanship yenye watu wanakoniwa due to greed na hiyo kutaka kumake it while still young. Una get? I was told before mtu akukon, for a successful conning ndio ikuwe successful, your appetite must be higher than
Na huo mtu na the corner.
the conee, the con man, the corner. You are the conee. You being conned, appetite yako lazima ikuwe juu.
By the corner. Na lazima there must be a link. Lazima kuna mtu hapa ambaye anakujua vizuri kabisa. Anakujua kabisa Akali can make this amount in a day.
Yes.
Huyu ndiye atapiga pass to the corner.
Yes.
You are not talking of something very far. I think 5-6 years ago. Siku zinakimbia man.
Siku zinaenda bro. 5 years ni juzi tu Don akililia hapa Pumwani.
Cause hiyo kitu si hata haiko in the 20s.
It is in the tens, I think 2019, 2018.
Hey. Oh, I was very young.
A friend of mine met me in the streets of Nairobi here,
Yes. Mm-hmm.
2019.
Mm-hmm.
So a guy is a long time good friend.
Mm-hmm.
Na ni wale watu when we were working, because nasemaga I worked with Nairobi Java House when I was still very young.
Mm.
So hawa ni wale ulipata kidogo washabobea in the industry.
Mm-hmm.
Na ni watu ambaye walikuwa wanaweza kukusaidia as a young boy, umekosa leo tip nini nini, naweza kupatia hata so mbili like that. So you can build a lot of trust in them.
Mm.
So I met this guy and he was like, he's planning to go to Europe.
Mm-hmm.
So I developed interest. Europe, eh. Akaniambia, I have a friend ambaye anapeleka watu Europe.
Mm-hmm.
Why am I building all trust in this? Because huyu jamaa tunaongea na yeye alikuwa naishi Doha.
Mm-hmm.
So amenipigisha story yote, mimi nimeisikiliza, nimekubali, nimesema liwe liwalo. Ama liwalo na liwe. Ni liwalo na liwe.
Mm-hmm.
Nitatafuta hiyo do. Europe, Germany, Italy.
Yes.
Mi naenda.
Mm.
Tukajaribu, tukaongea, tukaongea, ikafika day jamaa ananipeleka kwa agent.
Mm.
Nikaenda akali na tukakaa na agent. Bro, unakoniwa ukiwa mjinga.
Mm-hmm. Ni of excitement, bro.
Na pia kukoniwa ni rahisi,
Anxious. Mm.
na conmen are also, or con people are also smart, because nimeenda ofisi mbili.
Majority of them have been conned before also.
I've been to the two office different kabisa, 2010
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
na hii ya 2019.
Mm.
Ile ya 2010 was very executive. Yani kila mtu, kila staff ana ofisi yake, ka cube yake, half mirror nini, half glass. Kuna section hapo ya dispenser ya maji na ile ya kahawa. Wanasema wanapeleka watu wapi? Canada.
Mm-hmm.
Kuna lot of job in Canada.
Yes.
Not anniversary.
Mm.
Norwich Towers.
Mm-hmm. Norwich Towers. Uh-huh.
View Park.
The famous View Park Tower.
View Park Towers.
Mm-hmm.
I think ilikuwa 9th floor.
Mm-hmm.
Sio mimi sasa, a friend ambaye yuko Dubai.
Mm. Yes.
Siku hizi yuko Dubai.
Mm-hmm.
Kanipeleka na tukakaa na tukaongea. Mimi akali mi kuingia box kwangu ngumu sana.
Mm.
Udem amejaribu kunipersuade nini nini, namwambia saa hizi sina do.
Mm.
Siku nitakuwa na pesa nitakuja na unipeleke.
Mm.
But my main aim ni huyu rafiki yangu aende Canada na apige simu na tuongee akiwa Canada na nimuone yuko Canada, I will come.
Mm. Mm-hmm. Afadhali niuze shamba.
Ah, hiyo afadhali. Do you know a week later watu wanaendea sijui ni contract agreement ama ni nini.
Eh. Mm.
Jamaa wangu anaenda anapata hakuna ofisi.
Vacant.
Kama tutoe hizi vitu zote.
Is it the same story ya Diamond Plaza, the famous Diamond Plaza? Ulikuwa unatumanga do na unaambiwa utumwe CV, unaambiwa hadi share your ID. Yaani unaona hii kitu ni legit na hadi wana haraka wanakuambia kuja leo ni when is today?
Today is Wednesday.
On Wednesday wanakuambia come Monday next week. Unaona hii kitu ni legit, unashinda ukiambia mambo manze jo nimeangukia deal manze. Nimeangukia deal hadi nimeisukuma na 5K. Hey, kumbe deal ni wewe bro.
Now
Ukitoka hapo unaingia pale Diamond Plaza, unatoka mtaani kama unatoka H-Town, unatoka mtaani wewe ndio huyo tao Odeon, High Ridge nini nini, unaingia gari za High Ridge. Hii, Class, Diamond Plaza. Ah! Umefika bro.
You are like, hii lift imesimama different floor.
Ushaipigwa na butwa. Bro, butwa wanganoma.
Hii lift imesimama wrong floor.
Unatafuta ofisi ni kama unafanyanga kazi huko.
Unaachana na lift, unaenda na stairs sasa.
Na watu ni wajinga. Unasema unaacha lift unaamua kurudi na stairs.
Nataka kuenda na stairs kila floor. Hii lift imeenda wrong floor.
Unatafuta S sijui nini. Room S sijui nini. Na utaipata kabisa. Lakini upate ni vacant. Hakuna mtu.
Hakuna kitu hall hivi. So, huyu wa pili mwenye alikuwa atupeleke Italy. Nilipoingia ofisi yake ilikuwa ka cube kadogo sana. Very small cube. Tight. Ina kiti chake na viti viwili hapa mbele. Na ana claim anapeleka watu Europe. Question mark. Akaniambia 400K. But I'm linking you direct. Wewe kuna mtu unaenda kwake pap, unaenda anakuchukua airport. Unaingia kwake. So hustle anakuhustlia. Akasema this is a good deal. This is a good deal. I have to try it. Ile pressure uko nayo, unagonga kichwa, unagonga kichwa, natoa do wapi nini nini, nakutana na friend. The late Joy Kumba. Hapo gari za Lucky Summer. Story, story, siku hizi uko wapi nini nini, nampigisha story. Mbia but I'm planning kwenda Europe. Akaniambia, congratulations. How did it go? Kaanza kumpigisha story. Akaniuliza agent anaitwa nani? Nikamwambia building fulani, floor fulani. Haya. Ananiambia rafiki yake, mimi na wewe hivi sasa. Mpaka kila kitu ule friend yake ameziuza, zenye zimebaki nimeleta kwa kali. Hizi kaa nazo mimi nimepata greener pasture bro.
The Europe dream.
Anaenda wapi? Panama.
Panama.
Ananiambia wameachana saa 1 jioni. Taxi. Airport. Yeye amebaki kwake Lucky Summer. Saa 5 because ndege ilikuwa inatoka itoke saa 6. Saa 5 udema na mcall. Sasa yeye si anajua ile ni ile ya mwisho bana, najua tutaongea tena hivi karibuni, tutaongea over WhatsApp. Yule anapiga, huyu anachukua, kama utachukua na excitement. Ah, niambie Dan, najua sasa unaondoka man, nini nini. Nasikia yule analia.
Maana nimeoshwa.
Analia. Bana, ni nini? Nifungulie gate.
Ni nini? Gate tena.
Nifungulie gate. Gate gani?
Mimi nangoja unaniambia umefika Panama.
Hapa kwako. Udem anashuka anaenda anafungua gate hivi. Kweli ndio huyu hapa nje na taxi amerudi na bag zake mbili.
Jamaa aliuza kila kitu.
Ule hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo kabisa, hata ticket sio. Yaani kaniambia but you can try your luck.
Hey.
When the deal is too good, think twice.
Adios muchachos. Awo.
Step in at the place that we step in. No idea podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.